Goba, maana tulianza naye kule Goba.
Goba.
Nilikuwa nimeenda na mdogo wangu. Nilikuwa na msichana wa kazi, nikaa nimeenda naye kwa sababu kuna vitu nilikuwa naviona sivielewi kwake. Kwa hiyo baada ya kumwombea binti akaniambia kwamba ninaona utashika ujauzito na mtoto utampata wa kiume. Akaniuliza una mtoto? Nikaambia yeye ninaye. Wa kike? Nikaambia ndio. Akasema basi atakayefuata atakuwa wa kiume. Basi sasa ulipofika muda natafuta mtoto mwingine ikashindikana. Nikaa nikienda hospitali, madaktari wakaniambia kwamba kwa sasa hivi hatuwezi kusema kwamba una changamoto ya mirija, ngoja ikifika kama mwaka ndio tutafanyaje, tutakuandikia kipimo, utaenda kupima mirija. Basi na kweli naona muda unazidi kwenda, ikawa imefika mwaka karibia na miezi miwili, nikaa nimerudi tena hospitali. Wakaniandikia kipimo Mloganzila. Nilipoenda Mloganzila nikakutwa kweli nina shida ya mirija, mrija wa upande wa kushoto ulikuwa umeziba kabisa.
Ehe.
Upande wa kulia ile dawa waliokuwa wameniwekea, yani ilipita vitone vidogo sana. Nilikuwa nimeenda na mume wangu. Kwa kweli majibu ya yule daktari yalinivuruga, yalinichanganya kwa sababu yani sijui nilisema huyu sijui hajasomea udaktari au vipi, majibu gani anampa mgonjwa? Alisema ni haiwezekani kabisa. Yaani hapa solution nyingine ni ya upandikizaji. Yaani kanichanganya, lakini mume wangu pale akawa na imani, ananiambia kwamba yani mimi pale tumetoka, ananiambia ni wewe usichanganyikiwe. Kwanza yani hapo aliposema vile mimi na uhakika tu yani ujauzito utapatikana tena mwingine.
Amen.
Nikampigia mama yangu mzazi akaniambia kwamba mwanangu usijali, hayo ni majibu ya wanadamu, majibu ya ambayo ni ya mwisho ni ya Mungu peke yake. Basi nikaa nimerudisha majibu kwa dokta wangu aliyekuwa ameniandikia huku Mloganzila. Bahati mbaya alikuwa ameenda likizo, kwa hiyo nikahamia kwa dokta mwingine. Dokta yule mwingine kwa kweli alinipa majibu ambayo nilipata unafuu, lakini sasa nakosa amani, nikasema ngoja nimtafute tena baba. Nikarudi kwa baba, nikamueleza. Baba akaniambia hakuna kitu kama hicho, na ndani ya miezi miwili utapata ujauzito. Akanipa mafuta, akaniambia niwe napaka tumboni asubuhi na jioni. Ilienda kwake mwezi wa tatu. Ndani ya ile ile wiki nilikuwa nimetoka hospitali. Mwezi wa tano nikaconceive. Nikarudi, nikamwambia baba nimeconceive. Akaniambia jibu liko pale pale, mtoto wa kiume. Kwa hiyo nikaa nimesimama kwamba ni mtoto wa kiume, na kweli akawa ni mtoto wa kiume ambaye ndo huyu hapa.
Mpigie Yesu makofi. Hayo makofi madogo, mpigie zaidi ya hapo. Umeona madaktari wao wana majibu yao, lakini sisi tunamtumainia Yesu.
Amina.
Yeye akisema kila kitu kinakuwa alivyosema. Amen.
Basi mkesha wa mwaka jana kuukaribisha 2023, mimi sikuja, ndio nilikuwa na ujauzito wa miezi 7. Alikuja mume wangu akamuuliza kuna jina ambalo mmeandaa kwa ajili ya mtoto? Mume wangu akamjibu ndio. Akasema najua mna majina yenu mnayopenda kuwapa watoto, lakini lipo jina hapa, uko tayari kulisikia? Na uko tayari mtoto akipatikana muite hilo jina? Akamwambia ndio. Akamwambia mtoto jina ni Samueli. Na Samueli mwenyewe ndio huyu hapa.
Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Unaweza ukapiga zaidi ya hapo. Amen.